Umekuwa bent sana na watoto wako, mdogo Sauda na mkuu na huyu mdogo kabisa huyu. Kwa nini sasa hivi na si kipindi cha nyuma ambao alikuwa mdogo kabisa?
Basi ni watoto wangu, kwa hiyo hii ndio time yao ya kufurahi na baba yao. Na nadhani kipindi kile kwa sababu unajua kuna muda unakopo kuna vitu huna, labda nilikopo sina usafiri, huwezi kumchukua mtoto kamzururisha tu kama hauna usafiri. Huwezi kumchukua mtoto kamzururisha tu kama huna hela kukaa naye sehemu, sababu watoto wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Ni gharama kutembea na watoto kama watu hawajui. Gari inatakiwa iwe na mafuta muda wote kwa sababu ya AC. Huwezi kutembea na mtoto mwacha gari liko wazi, vioo, mavumbi yanaingia, unarudi nyumbani watoto wanakuwa wanaumwa mafua. Kwa hiyo nadhani kipindi kile nilikuwa sina uwezo. Sasa hivi ninayo gari, ninayo 30,000 ya kuweka mafuta. Yes.
Watoto ni wana nafasi gani kwenye maisha yako wewe?
Wao ndo wao, yani wao ndo maisha yao ndo mimi. Yani mimi nafanya vyote hivi, tunaongea hapa nini kwa sababu ya wao. Mimi naacha vitu vingi sana kwa sababu ya wao. Nataka wawe happy, wafurahie maisha. Mimi kama niliishi tofauti na wao ambavyo wanatakiwa waishi, basi nataka wao waishi, yani waishi kama baba yao ambavyo anataka aishi. Hata kama nyuma huko nilikuwa sina kitu au mimi sikuishi hivyo.
Kuna namna, kuna vitu umeviacha kutokana na wao?
Sikai maskani siku hizi mimi. Nakaa ndani kwangu, nakaa na watoto wangu, naongea na watoto wangu, nawasikiliza na waangalia wanapenda nini, wanataka nini.
Wakiwa wakubwa wanataka wafanye mziki au wanataka wafanye nini? Kwa sababu mzazi waga anaangalia watoto kwa jicho tofauti. Watoto wako unawaangaliaje?
Hilo ni swala lao kabisa kiukweli. Wao ndo wanatakiwa wachague. Wao wanatakiwa wachague wanataka kuwa nani, kuwafanya nini.
Ni mashabiki wa mziki wako?
Sana. Wanapenda nyimbo zangu sana. Wanapenda nyimbo zangu, wanapenda nyimbo za Dogo Janja. Yeah.
Labda kwa watu ambao labda experience hiyo hali, kwa sababu nahisi unaishi maisha ya furaha sana na watoto wako. Labda ni unajikuwa fahari kiasi gani kuishi na watoto vile, kujitanua vile?
Yani kwanza ni sifa. Na pia mimi nataka niwe kama niache alama hivi. Na pia nibadilishe aina ya misemo kwamba wanatakiwa kulea ni kina mama. Mimi hiyo kwangu naiona haiwezi kuwa, kwa sababu sasa hivi nakuta mama ndo anafanya kazi. Kama hivi baba, mimi shughuli zangu muziki, na siku zangu ambazo natakiwa kwenda kwenye muziki na siku ambazo natakiwa nitulie. Kwa hiyo muda ambao natulia, kwa nini nisikae na mtoto? Kwa nini nisimlee mtoto? Kwa hiyo ni katika harakati za kuwafanya, kuwabadilisha watu mind kwamba eti mama ndo anatakiwa alee tu. Hiyo ni zamani, sasa hivi tunatakiwa tuende sawa. Yes.
Dogo Janja ameoa kabla ya baba yake, naweza kusema kabla ya baba yake.
Yeah.
Hilo linakupa picha gani?
Kashakuwa mkubwa, kashatimiza miaka 18, kapitiliza. Anakuwa na maamuzi ambayo anaamua yeye, and then ananifikishia mimi as mshauri, kushauri tu. Sio unaweza kumzuia kuoa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata dini yetu inakataza. Mtu akisema anataka kuoa basi tumuozeshe haraka sana. Mtu akifariki tumzike haraka sana.
Wewe hujafikiria kuoa?
Bado nikifika time nitawaambia.
Hujawahi kufikiria ni kukutana labda na ukasema hapa lazima nioe afu ikawa cancel?
Siwezi kufikiria jambo ambalo silitaki kwa kipindi hiko. Nitafanya jambo ambalo nalitaka kipindi hiko. Hata wanaooa sio kwamba wanalazimishwa waoe. Wanaamka tu asubuhi wanasema naoa. Tunawasaidia tu wanaoa. Kwa hata mimi nitaamka siku moja nitasema naoa, watanisaidia nioe.
Okay. Turudi kwenye project zako Madee pamoja na Tip Top Connection. Kuna leo umeperform pia na msanii wa Tip Top Gaza kama sikosei, na tunaona Gaza amekuja mjini vizuri. Tunazungumzaje Tip Top na kwa ujumla na Madee Dogo Janja kwa ujumla?
As a Tip Top Connection tupo kama familia, lakini kuhusu swala zima la kutoa nyimbo, si wimbo kwa pamoja, muziki ni vitu viwili tofauti sasa hivi. Sasa hivi tunafanya ngoma, kila mtu ngoma yake, lakini ziko chini ya Tip Top Connection, lakini sio kama crew kama zamani kuimba wimbo pamoja, hapana.
Kwa hakuna wimbo wa pamoja kabisa.
Hakuna kabisa.
Ni kwa sababu ya biashara ama?
Yes, kibiashara sasa hivi haiwezekani kufanya hivyo.
Okay. Labda kwa mashabiki lolote ambao unataka uambie, ambalo unatamani kuambia kuhusu muziki wako na kwa ujumla.
Zaidi ya kuambia asante tu kwa miaka yote ambao wananisikiliza, wananivumilia, wanasupport ngoma zangu, sina lingine.
Okay.
Nadhani hapa mimi ni kati ya wasanii ukihesabu utakuta watatu hivi Ambao ndo tulikuwa wote toka miaka 18 nyuma. Sasa Baisa namsikia na rap juu hapo, nimemwona Prince Dully Sykes na Jemo. So mpaka tunapata nafasi tena miaka hii, wangapi ulikuwa nawasikia, sasa hivi hauwasikia, waoni. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wao mashabiki ambao wanaendelea kumsupport Madee siku zote.
Asante sana bro.
Nashukuru mwanangu.